Ambako wanafunzi ambao walifanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE watapata matokeo yao ya mtihani huo hapo kesho. Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohamed, ni mtihani ambao umegubikwa na hisia tofauti kufuatia taratibu zitakazotumiwa katika kutangaza matokeo yenyewe.
Baada ya kipindi cha miaka 8 katika masomo ya shule ya msingi, wanafunzi waliofanya mitihani ya KCPE watapata matokeo yao hapo kesho.
Tusalimiane hewani jameni.
Ni matokeo ambayo yamezingirwa na hisia mseto kufuatia kufutiliwa mbali kwa namna ya kuorodheshwa kwa shule bora pamoja na wanafunzi bora katika mtihani wa kitaifa. Ilivyo ada, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hutangaza matokeo hayo akiwataja wanafunzi bora katika vitengo mbalimbali. Lakini hali hiyo inapania kubadili kufuatia mageuzi yaliyofanywa na bodi maalum ya elimu inaongozwa na aliyekuwa naibu waziri Kilemi Mwiria. Hii si mara ya kwanza kupigwa marufuku kwa taratibu hiyo ya kuorodheshwa kwa shule, kwani itakumbukwa mnamo mwaka wa 2006 aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Saitoti alifutilia mbali mtindo huo wa kuorodheshwa kwa shule na wanafunzi, lakini agizo hilo halikutuliwa maanani. Mwaka huu zaidi ya wanafunzi 800,000 walifanya mtihani wa KCPE. Sasa macho yote yataelekezwa kwa waziri Jacob Kaimenyi kuona taratibu atakayotumia wakati wa kutangaza matokeo hayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kundi moja la wenyeji kutoka eneo la Trans-Nzoia limejitokeza na kusisitiza kuwa wao ndio wamiliki halisi wa shamba la Mengo, kaunti ya Trans-Nzoia. Kundi hilo limedai pia walizaliwa katika sehemu hiyo, hivyo basi kutaja kuwa hawawezi kuwa watu waliohamia kaunti hiyo hivi majuzi kama inavyodaiwa na maskota ambao wamedai kulivamia shamba hilo. Ni kipande cha ardhi cha ekari zaidi ya 700 ambacho kimekuwa kwenye mzozo kati ya maskota na kundi la wamiliki wa sehemu hii, kipande ambacho hapo jana kilipelekea mauaji ya watu 6. Kutokana na utata huo, kundi moja la wamiliki kwa jina la Mengo Farm Limited wamesisitiza kuwa wao ndio wamiliki halali wa ardhi hiyo. Wakiwa wamejihami na stakabadhi zao, walidai mababu zao walinunua shamba hilo mnamo mwaka 1964 kutoka kwa mbeberu na kisha kulikodisha kwa kampuni ya Muroki mwaka 1975. Lakini akizungumza na wanahabari, msemaji wa kampuni ya Mengo alisema ni kutokana na waliokodishiwa kushindwa kulipa, kumekuwa na kesi mahakamani kwa muda wa miaka 15.
Kutafuta haki, sio tunaenda kudhulumu ama kunyang'anya watu mali yao. Ha? Kukodesha shamba ndio imelete mpaka inaua nini vijana yetu.
Jamii hiyo pia imewalaumu baadhi ya wanasiasa sehemu hiyo kwa kuwachochea wenyeji dhidi yao na kuwaita wageni wanaotoka nchi jirani ya Tanzania, hivyo basi kuzua uhasama zaidi kati yao na jamii husika.
Sisi hapana watu ya kutoka nje, tumezeekea hapa, tumezaa. Ha? Na mtoto yangu amepigwa shoka kinyama.
Licha ya mahakama kutoa agizo kwa polisi kuwaondoa maskota hao kutoka shambani humo, polisi imekosa kulitekeleza agizo hilo katika vipindi tofauti ikiwemo mwaka 2007, 2011 na 2014. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery amezungumzia swala la usalama wa nchi akisema kuwa ni jukumu la kila Mkenya kudumisha usalama.
Hii vita ya usalama ni yetu yote, si ya department ama Ministry of Interior, ni yetu wote, na ndivyo.
Nkaissery amewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi hasa ndani ya msimu huu wa sherehe za mwaka mpya. Aliyesema haya akiwa katika kanisa la Pefa huko Kajiado. Kile kisa cha punda kumsaliti bwana wake na baadaye kumpiga mateke, mtazamaji, kilidhihirika wazi siku ya Krismasi pale bwana mmoja ambaye anafahamika vema kwa ufugaji wa nyoka, ambaye pia taarifa yake tuliwahi kuiangazia mapema mwaka huu, kugeukiwa na mmoja wa nyoka wake ambaye anawafuga na kumuuma huko sehemu ya Ukunda katika kaunti ya Kwale. Hamisi Chiboga maarufu kama Manyoka alilazimika kupelekwa hospitali baada ya kuumwa na nyoka aina ya Green Mamba anayetajwa kuwa na sumu kali zaidi. Licha ya kuumwa na nyoka huyo, Hamisi Chiboga amesema kuwa ataendelea na kazi yake ya kuwafuga nyoka wa aina mbalimbali, kwani
Ndio wanaomkimu kimaisha.
Kwa wengi nyoka ni moto wa kuotea mbali, lakini kwa jamaa huyu kwa jina Hamisi Chiboga au kwa umaarufu Manyoka aliwashangaza wengi mwaka 2012 kwa kuonekana mjasiri kwa kushirikiana kwa karibu sana na nyoka. Jamaa huyu na familia yake walionekana kuwa na ujuzi usio wa kawaida, hata mtoto wa mwaka mmoja unusu akiwa hana uoga wa kumgusa nyoka. Manyoka alidai kuwafahamu wanyama hawa ambao mara nyingi ni hatari sana kwa binadamu. Ni wanyama aliowatumia kama kitega uchumi, kwani watalii wamekuwa wakizuru makao yake kwa lengo la kuwatizama nyoka hawa na vilevile kuona umaarufu walionao yeye na familia yake. Lakini wakati ambapo Wakenya walikuwa wakisherehekea sikukuu ya Krismasi, jamaa huyu alikuwa akigaragara kwa uchungu mwingi. Nyoka huyu anayefahamika kama Green Mamba ndiye aliyembadilikia mmiliki wake na kumpa majeraha nusra fariki.
Fika pale ilikuwa hali si nzuri, kwa sababu nilikuwa nimeanza kupoteza mawasiliano. Yaani macho nilikuwa naweza angalia, but ilikuwa hayawezi kwenda huku wala huku. Na mdomo ilikuwa maneno ninayo kwamba naweza zungumza na wewe, lakini mdomo ulikuwa hauwezi funguka.
Ilikuwaje nyoka huyu ambaye amemfuga kwa zaidi ya miaka 7 akamuuma?
Ule ujauzito, yani yale matatizo ya mimba. Kumbe wanyama nao pia kama wanafanya mimba wanakuwa na matatizo, wanakuwa wakali.
Lakini mbona kaamua kufika hospitalini ilhali yeye huwatibu watu wanaoumwa na nyoka? Ama ni msemo wa mganga hajigangui?
So yale mambo ya black magic na mambo ya nguvu za giza ama nguvu za shetani, nikaona hizi mambo niachane nazo.
Licha ya kuumwa na nyoka huyu hatari, jamaa huyu anasema kuwa mapenzi yake kwa nyoka yangali imara.
Ama siwezi ingia uoga, hata kama labda nitakufa na nyoka siwezi ogopa.
Hamisi Chiboga alipewa kibali na shirika la huduma ya kitaifa ya wanyamapori kuwafuga nyoka hawa na wanyama wengine kama vile mamba na hata vinyonga, ingawa imebainikia kwamba nyoka hana mazoea. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Tukiachana na taarifa hiyo ya nyoka, mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Mombasa walipata fursa ya kufurahia mapochopocho mbalimbali ya kipwani kupitia tamasha iliyoandaliwa na kaunti hiyo kwa jina la Mshikaki Street Festival. Ni hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa kuonyesha utamaduni wa jamii ya watu wa pwani na vile vile kuchezewa ngoma za sasa kutoka sehemu za ukanda wa pwani, na ni katika ile hali ya kuimarisha utalii katika sehemu hiyo.
Ngoma zilisikika na harufu za vyakula kupenyeza mitaa iliyopakana na barabara ya Moi, kaunti ya Mombasa. Ilikuwa ni katika hafla iliyoandaliwa na kaunti hiyo inayofahamika kama Mishkaki Street Festival, ikiwa imevutia wakazi wa eneo hilo na muhimu zaidi watalii wanaozuru kaunti ya Mombasa, haswa msimu huu wa Krismasi na likizo kwa ujumla.
It's very nice. Yeah, it's warm and the people are friendly, so we like it a lot. Yeah.
It's my first in Mombasa and first time ever in Africa.
How do you like it?
Oh, it's absolutely amazing. I'm loving the food so far and the beautiful views.
Vyakula vyenye asili ya kipwani viliandaliwa kama vile aina mbalimbali ya samaki, mishkaki, kachiri, mihogo ya kukaranga, maji ya madafu, maji ya sharbeti na vitafunio vingine. Ikiwa njia mojawapo ya kuimarisha sekta ya utalii baada ya sekta hiyo kuporomoshwa kwa kiwango kikubwa kutokana na ukosefu wa usalama ukanda wa pwani.
Kuna security ya kutosha, kuna amani kabisa, manake saa hizi watu wenyewe wameweka usalama wenyewe, wamefika hapa na nimeona watu hawana wasiwasi, na ni jambo ambalo lingefaa sana kusudi vijana wetu wadogo ambao wanaokuja washikilie mambo ya utamaduni, wajue mwacha mila ni mtumwa.
Naona yani kuna usalama yani vizuri kwa sababu kuna askari kila pahali. Ushaona? Kutoka tuje hivi barabarani tuna maaskari kila pahali mpaka hapa. Kume improve hata baharini hivi tuna mahelikopta, lighthouse, mapolisi wako kila pahali.
Ngoma za kiasili hazikukosekana na zilitumika katika densi kuwa funzo kuhusu tamaduni za Waswahili na mahanjam yao.
Leo watu wamevutiwa sana na huu upishi wa pweza, kwa sababu watu wengi wanawasikia tu pweza, lakini hawajawahi kuwapika ama kuwala. Ni watu kidogo tu wanaokula, lakini sasa imekuwa watu wengi wanaanza kujua na kula na manufaa yake wameyaona.
Japo kaunti ya Mombasa haijapokea wageni kama ilivyokuwa miaka michache nyuma, kaunti hiyo imejaribu kila iwezalo kuregesha sifa na hadhi yake pamoja na kuandaa matukio mbalimbali kama kivutio. Hoteli na maeneo mengine yalionekana kufurika siku ya Krismasi, pia michuano ya ndondi kuandaliwa siku inayofahamika kama Boxing Day na hatimaye Mishkaki Street Festival. Kulingana na wasimamizi wa kaunti hiyo, ni matukio yanayotarajiwa kurudiwa kila mwaka. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Kutokana na kupungua kwa mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi, baadhi ya wakazi wa maeneo ya Bondo sasa wameamua kujihusisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji wa wanyama kama njia mojawapo ya kutafuta mapato mbadala ya kujikimu kimaisha. Mradi huu mpya umefungua kurasa mpya za maisha yao. Elvis anaarifu zaidi.
Ni asubuhi na mapema kwenye ufuo wa Ziwa Victoria, wavuvi wanawasili baada ya kushinda usiku kucha wakitafuta samaki. Wao hujishughulisha pakubwa na shughuli za uvuvi, wakitarajia kukidhi mahitaji yao ya kimsingi pamoja na kuzikimu familia zao. Ingawa katika siku za hivi karibuni kazi hii imekuwa ni ya kubahatisha, kwani idadi ya samaki wanaovuliwa imeshuka kwa kiasi kikubwa.
There has been an increase in population, especially along the lake zone. Bondo County has more fish landing bays or beaches compared even to South Nyanza.
Awali ziwa hili lilisifika kwa kuwa na samaki wakubwa, lakini kwa sasa mbuta wanaovuliwa ni wadogo na wachache mno.
A lot of pressure and demand for fish. And in this case, we have dwindling fish resources in the lake and a huge number of fishermen all scrambling for the same scarce resource.
Kulingana na Johannes Okungu, sasa ni dhahiri kuwa kibarua chao kimeota nyasi. Anatupa kumbukizi ya jinsi alivyokuwa ametononoka kutokana na uvuvi wa mbuta.
We were getting up to 250 kilograms a day, but nowadays we can only get up to 20 or 25 kilograms a day. That is of Nile perch. That means our life is growing from bad to worse, and it means that in the near future, we are going to have no fish in this part of Lake Victoria.
Kutokana na mapato duni ya uvuvi, kwa sasa wakazi wa maeneo haya wameamua kujihusisha na mradi mbadala wa kujikimu kimaisha, ukiwemo ufugaji wa ng'ombe na hata ufugaji wa mbuzi.
Maisha yangu imebadilika kwa maana nimebadilika. Wakati mwanzo nilikuwa ni sikukuwa na pesa nzuri, lakini wakati nilianza kuilima hii mboga na hii matunda ya nyanya, sasa ni vizuri kwa sababu nina pesa mkononi. Mtoto akifukuzwa shule napata vile naweza kumlipia.
Vilevile Tom Nyabundi ana sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya eneo la Bondo kupata taswira mpya na kuondoa ile dhana ya kutegemea samaki pekee katika lishe yao ya kila siku.
If you go, anytime you go to that Bondo market, you will see tomatoes all from Bondo region. You will see watermelon all from Bondo region. You will see all the food you see there, majority of it is from within.
Elvis Kosgei, KTN Wikendi.
Na kwingineko, muungano wa madaktari nchini umetishia kufanya mgomo wa kitaifa kuwaunga mkono madaktari wenzao katika kaunti ya Kiambu ambao wanadai kuonewa na usimamizi wa kaunti hiyo. Kupitia chama chao cha KMPDU, viongozi hao wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Kiambu imepuuzilia mbali ule mpango wa kurejea kazini uliohusisha kulipa mishahara yao pamoja na nyongeza ya marupurupu yaliyotakiwa kulipwa mwezi wa Septemba. Sasa wametoa ilani ya siku 5 kwa kaunti hiyo kuwalipa wafanyikazi wake, la sivyo wawashawishi wenzao kufanya mgomo.
KMPDU herein therefore Gives Kiambu County a 5-day ultimatum, a 5-day ultimatum within which they must end the stalemate they have created. In the event that that is not done, the union shall have absolutely no option but to proceed with its plans to mobilize for a nationwide doctor strike. And that nationwide doctor strike will involve all the doctors in the public and in the private sector. And that nationwide doctor strike shall demand three things. One, the immediate implementation of the collective bargaining agreement signed between the union and the Ministry of Health in June of 2013. And number two, we shall demand for a 600% pay rise. And number three, we shall be in support of the issues and the doctors in Kiambu County.
Wanaspoti ambao wameandikisha matokeo mazuri na kuchangia au kusaidia Kenya kupaa katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na hata kimataifa. Kaunti hiyo iliwatuza na kuwasherehekea wanaspoti kutoka Kakamega wakiwemo wale ambao tayari wamefariki. Wachezaji wastaafu wa timu ya taifa ya soka walikuwa kati ya wanaspoti ambao waliotuzwa, huku Josephat Mulira, Dan Shikanda, Dennis Munyendo na Dan Musiku wakipata medali na zawadi za pesa taslimu. Mchezaji hodari wa kriketi Tom Tikolo pia alituzwa. Wanaspoti wa michezo mbalimbali kama vile netboli, voliboli, taekwondo pia hawakuachwa nyuma. Mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya alikuwa kati ya waliohudhuria hafla hiyo.
Also have an opportunity to fundraise from all over the world. Because of the inscription, that is an opportunity. The whole world knows that there is a heritage that is in danger. So just to add on, I've gotten that opportunity because it was mentioned to say we are heading somewhere also in culture as we do with sports. So my ministry is the ministry that markets this county locally, nationally, and internationally.
Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo. Sasa nafikiri kidogo tu nitasema kwamba zimekuwa vyema kabisa mwaka mzima kutangamana na wewe katika taarifa za KTN leo na vipindi mbalimbali vya KTN. Sasa nachukua mapumziko kidogo, manake hizi ndizo zimekuwa taarifa zangu za mwisho mwaka huu hapa KTN. Naomba tukutane tena panapo majaliwa yake, Mungu akipenda, yani mwakani 2015 kwa uhai na uzima. Naitwa Ali Manzu, kwa heri kwa sasa na nakutakia mwaka mpya wenye fanaka.